Kwa majina mimi naitwa Festo Kiswaga, ni mkuu wenu wa wilaya ya Monduli. Leo nimeamua kuwatembelea usiku huu kukagua kazi mnazozifanya. Nafahamu akina mama ni jeshi kubwa na akina mama wa Monduli ni wahangaikaji, ni wapambanaji, si ndio jamani? Mimi kama kiongozi wenu nimeona nije leo kuwatembelea na kuwaleteeni habari njema kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amesharuhusu mikopo ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, na kwa wilaya ya Monduli mkurugenzi mtendaji ametenga shilingi milioni 600 kwa ajili ya kuwakopesheni. Kwa hiyo dirisha litakapofunguka mjisajili vikundi ili kusudi muweze kufanya nini? Kukopa. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais alicheza filamu ya Royal Tour ambayo imesaidia sana kuongeza nini? Watalii. Kwa hiyo sisi tuanze kuandaa mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba watalii sasa wanatumia bidhaa zetu hizi. Kwa hiyo tutatoa semina namna ipi bidhaa ziwekwe ili kusudi ziweze kuvutia nini? Ulaji wa watalii. Lakini lingine la mwisho, kutokana na hali hii kwamba imekuwa sasa ni usiku na mnapata tabu, meneja wa TANROADS Engineer Masawe hivi tunavyozungumza hivi tayari amesha ruhusu tutafunga taa 10 hapa. Mnaomba mpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Mtafungiwa taa 10 hapa, upande kule 5 na huku 5, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnafanya kazi yenu masaa 24. Na hili agizo la kufanya kazi masaa 24 ni agizo la mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paulo Makonda, ambaye ameagiza kwamba kila mkuu wa wilaya sawa aandae mazingira ya kuhakikisha kwamba kazi inafanyika masaa 24. Kwa kina mama mjipange namna ya kubadilishana tu kwamba nani atakuwa mpaka saa 6 usiku au saa 7, mwingine apokee lindo mpaka asubuhi. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo ninaomba kwa kweli muendelee kuiamini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inavyowajali wananchi wa kawaida. Tunataka nyinyi wananchi wa kawaida baadaye mje kuwa wananchi wakubwa mwenye pesa nyingi. Sawa sawa jamani. Mmenielewa? Haya basi, ilikuwa ni hilo niwatembelee na niseme kabisa, labda niwasikie nyinyi mnasemaje.
Tunashukuru sana Mama Samia kwa kutuwekea, yani tuwekee hata sasa hivi hapa tunakaa mpaka hata usiku, hata mpaka saa 6 tutakaa.
Ndio.
Tuna changamoto nyingi sana za maisha.
Kero nyingine familia una nini?
Yani hapa tulipo wenyewe wazazi, yani sisi wa mama tunategemewa sana.
Ndio.
Kwa hiyo
Ukiwekewa taa itakusaidia kufanya biashara kwenye.
tutafanya biashara kama mtu amechelewa kufika hapa, atafanya biashara mpaka hata usiku, basi ataweza kupunguza mzigo kumaliza.
Vijiji vinakuwa, watu mnafanya kazi usiku. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha wiki moja taa hapa kutakuwa kuna mwanga. Kwa hiyo mtafanya kazi masaa 20 na ngapi?
20.
24.
Haya baba, talala hapa.
Hilo la kwanza.
Tutapewa talaka sisi.
La pili, unafahamu kabisa kwamba Mheshimiwa Rais alicheza filamu ya Royal Tour na mmeona jinsi ambavyo watalii wameongezeka kwa wingi. Tunataka tuandae mazingira ili watalii wanapofika hapa basi hata wasimame kidogo, kama sio kununua baadhi ya vitu wanapoenda polini, basi wakati wanarudi.
Kabisa. Ndio.
Lakini mazingira ya usalama tunayaboresha.
Kabisa.
Usiku kucha tutafanya biashara.
Ndio. Amina.
Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Makonda ametoa maelekezo kwamba tuandae mazingira ya kuhakikisha kwamba watu wanafanya kazi usiku na mchana.
Ndio. Ndio. Na mchana.
Kwa sisi Monduli tunataka tuwe wa kwanza.
Ndio.
Wilaya zingine za polini polini hizo zitufuate sisi baadaye. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kina mama, kama mko tayari kufanya kazi hata usiku, basi itakuwa ni kutia agizo la mkuu wetu wa mkoa ambayo ni maelekezo ya nani?
Tutafanya usafi usiku. Ndio.
Ya Mheshimiwa Rais. Na mimi kama mkuu wenu wa wilaya niwahakikishie nitaweka mazingira mazuri, na hapa ndani ya wiki moja na nusu TANROADS Engineer Masawe ataanza kufunga taa za barabarani hapa.
Amina. Ndio. Mheshimiwa, tunashukuru kwa kutuletea maendeleo.
Tunashukuru Mama Samia Suluhu Hassan, tunashukuru pia na mkuu wa mkoa nani Christian Makonda, tunawashukuru wote kwa kutuletea taa, tunawashukuru sana.